Yeah! E bwana, tuko kwenye hii namba 3 ambayo ndo mwisho, ni mwisho kabisa kumalizia hii picha yetu. Tunamuona dada Mili akiwa anatembea na mtoto wake, alafu ghafla nyumba inawaka moto. Yeye yuko kwenye kiti pale anaimba nyimbo za majonzi, alafu huku Jaki anahangaika kumuokoa ndani, lakini Mili ana wasiwasi wowote. Sasa tunamuona mshikaji pale pale tulipoishia ya pili, yuko yeye anavuta sigara, ana wasiwasi, huku ndani wanabishana kuhusu kurudi shule na Mili anasema jamani, mimi nimeshasema sirudi shule, nalea hapa, niko bize na mtoto jamani. Huyo akasema basi mimi ngoja niondoke, lakini zingatia hilo swala la kurudi shule bwana. Akachukia dada mtu akaondoka zake, kwa sababu anaona dada yake hamuelewi, unaona. Sasa anafika pale anaangalia yule bwana yake aliyemwacha pale hayupo. Mimi nikuacha kwenye gari, mimi narudi sasa hivi tuondoke. Umeenda wapi? Sasa anaenda kumtafuta kwenye gari, maana anaona kuna mzoga. Anafunua pale kuangalia ni kinachoendelea bwana, kilichomkuta yule. Mara akavutwa akaingizwa kwenye gari akatafunwa tafunwa ile ghafla dakika 0 hamna kitu. Yaani hamna, unaona. Sasa huyu mdada akawa anaita Tenyo, Tenyo, anaangalia mwanawe anaitwa Tenyo, amuoni. Ikabidi atoke nje kuangalia, nakuta gari ipo vile vile. Wakati wamemuaga dada yake kwamba anaondoka, akaanza kutafuta mtoto ndani hayupo, kaenda wapi? Anahangaika huku anaita Tenyo Tenyo, huku gari iko tupu, ina maana wameondoka na mguu. Kuangalia bwana kwenye gari anakuta kuna mzoga, dada yake tayari kashafariki, shemeji mtu naye tayari kashatafunwa. Bwana alilia sana, akaamua ambebe mtoto, alimkuta pale pale kwenye mzoga, akamuingiza ndani pale, akamuosha pale. Dada kakaa pale kachanganyikiwa, yani aelewi ni nini afanye. Mtoto amekuwa tafulani sasa, anatupa tupa nguo, anachanganyikiwa, anaongea kama mwenda wazimu, yani mtoto amekuwa kimbembe, yani imekuwa shughuli sasa hapa. Alali, anywi, apati usingizi, ni mtoto ni mtoto. Sasa wakati anachanganyikiwa, akaingia mme wake Jaki. Unaona, kufika pale ikabidi amkumbatie kutokana na zile stress, yani unajua na woga, akamkumbatia akamwambia, Jaki, baba mtoto, nakupenda sana, nakupenda nakupenda kweli kweli, ila na magumu yananitokea. Sasa akaanza kumsimulia kuhusu huyu mtoto. Unaona, kumbe huyu mtoto bwana hakuwa wa kwake. Huyu mtoto walimtoa maabara, walienda wenyewe chuo kule, wakafanya utafiti jinsi wanavyojua, wakatengeneza madawa yao vidonge, akameza bibia kama majaribio. Kwa hiyo alichokifanya akaamua kuwa mkweli, akiwa anamwambia yule bwana yake yule. Sasa unaona kabisa wakati amebeba mimba anavyotapika na tapikiana, yani anamsimulia mume wake. Basi akamwambia basi usiwe na wasiwasi, haya mambo yatapita, yataisha. Akasema wewe yatapita kweli? Mimi hata siamini. Wakaanza sasa pale kuamua kupongezana na nini, wakaingia kwenye romance, wakaingia kwenye mambo yao kama kawaida, kusahau matatizo yanayowakuta. Sasa hapa tunamuona askari baada ya kupata taarifa, unaona kwamba mwenzao haonekani siku ya tatu, akaamua yeye mwenyewe kwenda kufuatia, naelekea kule kwa Mili na mwenzie Jaki. Sasa huku Mili bwana kachanganyikiwa, kapagawa, analia vibaya mno, kashawapoteza, kampoteza mdogo wake, kampoteza shemeji yake, unaona. Na anakumbuka siku ile hospitali kilichotokea, watu wote walikufa na polisi wanamhoji, anaona jinsi alivyobeba mimba pale kwa kuitunga kwa kutumia vile vidonge, basi kichwa kimechanganyikiwa, anatamani kujilalua, anaambiwa anapiga kelele, anakuwa kama chizi ndani, unaona. Sasa huyu yuko na mdogo wake Devi. Jaki yuko na Devi, anamuuliza, "Hey, vipi kuhusu Denyo namuonaje?" Akamwambia, "Ah bwana, Denyo yule sio mtoto wa kawaida." Akasema, "Wewe, yule mbona mtoto yuko fresh bwana?" Ah, akasema, "Wewe bro, huyo mtoto mjui, mimi ndo nakaa naye mle ndani, ni balaa. Hata kurudi nyumbani kwenye mimi naogopa." Wao walikuwa wanaongea njiani, ndo hao sasa wanarudi zao wapi? Nyumbani. Usiku ushaingia, lakini udogo roho ina sita, yani kila akifikiria kuingia ndani, yani moyo hautaki, unaambiwa. Wameingia wanaita hawa hodi, anamuita Mili. He, kaingia ndani taratibu sasa, anaangalia kuko kimya kama kueleweki hivi, akaingia kwenye mlango taratibu, unaona kama ananyata vile, anaangalia kitandani, Mungu wangu, anakuta mtoto hayupo. Jaki akashangaa, Denya yuko wapi? Mili anajibu, mimi hata mimi mwenyewe sijui.
Sasa wapo wanaangaliana usoni kuhusu huyo mtoto, mbona vituko haviishi vya mtoto? Mara umeme ukakatika, kiza kimeingia. Ehe, Jaki akaamua achukue tochi aanze kutafuta. Sasa askari nao wanaingia kuja kumuulizia askari mwenzao aliyekuja kuchukua nini ripoti hapa, anaanza kugonga huku. Sasa Jaki na yeye anahangaika ndani kumtafuta Denya yuko wapi, anasikia kilio tu kinalia, ajue yuko wapi. Huku maaskari wanagonga, hakuna kufunguliwa. Unaona huyu mwenyewe Mili kakaa kama fara, yani sasa hivi haelewi chochote. Sasa maaskari wakaamua nao wachukue njia nyingine kuingia ndani. Unaona, ukulichi mwenye naye anahangaika. Sasa askari katika kuhangaika akaona kuna mlango fulani ukipita unaingia ndani ya ndaki la chini. Askari akaingia tu ndani, huyo anaingia. Unaona, huku mwenyewe Lishi anahangaika anatafuta mara huku mara huku. Sasa askari mwanamke naye akawa ndani anahangaika naye anatafuta. Bahati mbaya yule askari bwana akakutana naye Lichi. Lichi kajaa midamu kibao mwili mzima, akasema wewe, damu zote zimetoka wapi? Huko chini ya ulinzi. Na huku mwanamke naye anahangaika akakutana na Beni. Beni yuko kitandani peke yake. Alafu huku na yeye vile vile Mili yuko kama fara, haelewi chochote, yuko kama msukule fulani hivi kashachanganyikiwa. Sasa huku askari kamweka chini ya ulinzi Beni. Unaona? Bwana, mara ameweka chini ya ulinzi, mara akakwapuliwa, unaambiwa akaanza kuvutwa na yule yule mnyama wa ajabu ni mtoto. Huku unaambiwa Beni anaogopa. Unaona Beni anaogopa. Sasa huyu bwana Beni akaamua ashuke pale kitandani kujinusuru na yeye akimbie. Ni mlemavu kumbuka, huwezi kutembea, lakini anaamua kujisaidia hivyo hivyo. Atafanyaje? Kifo si unajua bwana, mtu unajitetea. Akawa anajitetea mwenyewe, anatoka huko aliko. Sasa huyu askari wa kiume naye wakati anatembea akamuona nani? Yule mwamba, akamwashia taa usoni. Sasa huyu naye Beni wakati anahangaika anamtafuta Denya, na huku mwenyewe Jaki naye anahangaika vile vile ndani. Huyu askari akamulika taa usoni, ehe, bwana wewe hapa unatafuta nini? Ameshakubamba. Akamwambia afande, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo bwana. Afande naye maskini akanyakuliwa, maskini kunyakuliwa ikatokea na shoti. Alafu sasa Beni anamwambia wewe bwana, muondoka hapo, ondoka hapo mara moja, usikae hapo, kuna hatari. Beni kabidi na yeye atoke aondoke zake. Sasa Jaki anashindwa afanye nini? Askari mwingine kashapotea, wa kike yule tumemwona naye kachukuliwa, na wa kiume naye vile vile naye kachukuliwa. Kwa hiyo kesi inazidi kuwa kubwa. Sasa kule Mili naye akaanza kuchanganyikiwa, anaanza kutembea, anamtafuta Jaki huku anamtafuta Denya huku anamtafuta Beni, unaambiwa anahangaika. Sasa huku na yeye Jaki naye anapagawa, bahati nzuri au bahati mbaya akampata ule Denya, ule mtoto ule akamfungia kwenye pipa, unaambiwa anamburuza. Na Mili na yeye anahangaika, anamtafuta Jaki yuko wapi na Denya yuko wapi. Sasa huku Jaki anahangaika, kamweka kwenye gudulia, kwenye pipa la taka, unaambiwa kamfungia humo, anataka amuue humo humo, yani hataki tena kumuona huyo mtoto, anaona haya ni matatizo, hili ni balaa. Unaona, kachukua bunduki anataka kupiga. Mke wake Mili akasema, oh, unataka kufanyaje Jaki? Unataka kumuua mtoto? Usifanye hivyo bwana. Akamkataza. Jaki sasa anachukua mikono anaenda kufungua lile pipa kumtoa mtoto. Mimi ningekuwa mimi hata nisingefungua kwa mabaya ya huyo mtoto. Ningemwachilia mbali. Kwanza ningemchoma moto humo humo. Unaona, akafungua bwana alivyokuwa na roho ngumu. Unaona, kumuua hivi anaona noma, alichokiona kwenye lile pipa aisee ni balaa. Toto limebadilika, limekuwa kama mnyama, unaambiwa limemrukia, limemrukia mpaka sasa hivi mwamba amekuwa hamna. Sasa alisikia yule, ikabidi afate Mili, na huku Beni naye anahangaika na jinusuru na magongo yake. Bwana kamkuta bwana yuko oi oi, mme wake yuko hoi ta fulani, kashaumizwa umizwa na ule mdudu ule mtoto ndo anageuka kuwa mdudu mnyama ambaye haeleweki, mimeno minini, unaona. Sasa akaamua yeye amtafute yule mtoto yuko wapi. Sasa mtoto alikuwa kwenye gudulia mle. Sasa akaamua anamfuata yule mtoto, anamchukua. Unaona sasa bwana, mwanamke ana roho mbaya sana, yaani ana roho ngumu, mimi sijawahi kuona. Eti kambeba tena yule mtoto kamchukua, rafiki yangu kaondoka naye. Unaona? Sasa mume wake anaangalia, kwani wewe una akili gani? Mbona mtoto ana mabalaa hivi? Kakutana na Beni, unaambiwa Beni anamuita wala hana hata mpango naye, kajibebea mtoto wake, anaingia naye ndani. Beni akashangaa, huyu mtu vipi tena huyu? Mtoto alivyokuwa na matatizo, ashaua watu kibao, ashaleta matatizo mengi, maaskari wamekufa, ndugu wamekufa, vipi? Akamchukua akaingia naye kwenye kiti, akakaa kwenye kiti pale ndani, huku moto unawaka, ile shoti iliyosababishwa na yule askari kipindi anapambana na yule mtoto. Unaona bwana? Sasa hapo Beni yeye Kakutana na ndugu yake sasa, wanazungumza kwanza, kaenda wapi? Akamwambia bwana yuko kule ndani, huku moto unawaka. Unaona, inabidi aende akamfuate yule mke wake amuokoe. Unaona, Beni anamwambia kaka, acha huko kwenye moto, huwezi kuingia, moto ushakuwa mwingi kaka, hem tulia kwanza bwana. Huku Mili anaimba nyimbo za mapambio, tutaonana tena jamaa, tutaonana tena. Kaamua kujiua. Unaona, mme wake anaangalia kwa uchungu, anaumia, lakini ana jinsi, kapoteza nyumba, kapoteza mwanamke na mtoto pia naye kampoteza. Bwana, tunafika mwisho, ndo mwisho wa hii picha yetu nzuri, unaona, ila tusubiri zinakuja nyingine. Kama kawaida, tuendelee kuwa pamoja, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Nawapenda sana, chao.